E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah. Tuko hapa na Tiffah. Tiffah bwana yuko na mama yake Zari the Boss Lady, ambako siku hii ilikuwa ni siku ya jana by the way, ila video wameiposti leo ambako wamekwenda bwana kununua mavitu mbalimbali, kufanya shopping na nini. Yuko Tiffah na mama yake hapa na kaandika tu kwamba hapa come with me shopping, come with me shopping.
Come with me as I go shopping to Zara and H&M. I need some new jeans and some winter clothes. And my mom is not gonna decide what I wear or choose. Let's go. Finally, we just got here. We don't usually go mall shopping, but today I wanted to go out of the house. Malls can be busy and crowded. My mom usually screenshots what she wants and her PA gets it. So I want to go to Zara and H&M today. But my first choice right now is Zara. Just kind of looking for winter clothes and a lot of jeans. Oh, this feels so warm. I like, I like, I like. Let's check out other designs. I really like this if it was in my size. Wow, welcome to Zara, guys. Zara Kids has nice stuff for this winter. And I mean South African winter. Them jeans, them fluffy sweaters. My mom is pissed off right now. She doesn't like malls. And I just got started with my shopping. Look at my bag, look at all the stuff. Look at my jeans and the fact that she's waiting for me in the change room. Sometimes there's creepy people. You don't even know who will find you in the changing room. There you go. She tapped her card and she spends way more money than me. Next up, H&M. We're just gonna pick a few things and go to a different store. We done, and guess what? My mom wants perfume. My mom travels a lot and she has 81 bottles of perfume, but she still wants more perfumes. I can't with this lady. Next up, we can just take a break and get some Starbucks. Cheers, my beautiful mom, for coming to the mall with me. My mom kind of thinks we're done, but wait, I need some jewelry. Next up, Lovisa. We're getting some earrings, rings, and some bracelets. This one is the front. I'm a princess. We're finally done and we're heading home. My mom is not having it. She's not even helping me getting my shopping in the car. Like, really? Come on, Mama, it's just a few bags. You can help out. Thank you for coming shopping with me. Until next time, I'm Princess Latiffah. Peace out from South Africa.
Na maoni ya watu kiukweli hapa ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Kama huyu hapa anasema Tiffah, tunataka YouTube account please. Huyo mtoto bwana atakuwa kwenye anakuwa kwenye bando letu. Huyu anasema nikimwangalia huyu dogo ndo najua kuwa nimezeka. Sasa kwamba it was nice shopping with you Tiffah. Huyu anasema kuwa wow, we love you so much, kwamba we love you so much. Huyu anasema kwamba keeping up with Princess Tiffah. Huyu anasema beautiful Princess Tiffah, please we need more vlogs of you and the mama.
Huyu anasema kwamba she is so a daddy's daughter. Huyu anasema kwamba hatimaye umekuwa bwana mchumba wangu. Huyu akaja akasema kwamba more vlogs, Duchess of Tanzania. Huyu anasema kwamba my queen, mwanetu umekuwa jamani. Haya utoe na wewe vlog yako ubaruze huku Bongo. Huyu anasema Diamond, your heart, Princess Tiffah, just her voice. Anasema wow, so stunning. Huyu anasema kwamba Allah kujali ya kila laheri, akupe afya njema. Tiffah la Masimba, la Masimba, kwa sababu kwamba nimecheka mpaka nimedondosha iPhone yangu. Matangazo haya. Sasa pia kwamba ila Latifa bwana, huyu akasema pia kwamba huyu mtoto bwana anakuwa kwenye mabando yetu. Huyu anasema kwamba kama wale wanaopigwa na kufukuzwa huko South Africa wanakaa mita, kwani wale wanaopigwa na kufukuzwa huko South Africa wanakaa mita gani? Mbona nyie mmetulia tu? Watu wengi hilo swali wamekuwa wakijiuliza toka jana. Kwenye comment za Tiffah wanakuwa wanamwambia kuwa mbona bwana wengine wanafukuzwa, kwa nini nyie hamfukuzwi? Kwa nini nyie hamfukuzwi? By the way, nadhani wanafukuzwa wale ambao ni watu wa kawaida, ni ambao hawajajipata, lakini wale mataikon kama kina Zari Boss Lady wana mavyuo kule, wana mabiashara tofauti tofauti, unawezaje kuwatoa hawa? Hawa huwezi kuwatoa kwa sababu tayari wako pale muda mrefu, alafu wana vitu vyao pale, mabiashara makubwa na nini, unajua zile. Kwa hivyo kuwagusa hao inakuwa ni kazi, kwa sababu hata wale ambao wanawatimua pia, wale watimuaji ni watu pia wa kawaida, ni hawa tu wanavyoonekana ni wahuni tu wa mtaa na nini, unaona bwana. Ndio maana hata kuna tetesi kuwa serikali bwana inawasaka pia hawa watu ambao wanafanya hivyo kwa timua raia wengine ambao sio wa South Africa. Lakini pia kuna wengine ambao wanadai kuwa serikali pia inaunga mkono, lakini ni chini kwa chini, chini kwa chini. Kwa hivyo watu kama Zari Boss Lady ambao tayari wana mavitu yao makubwa kule, ni madon, kufikiwa inakuwa ni kazi. Kufikiwa inakuwa ni kazi. Na huyu akaja akasema, Tiffah baby girl, we love you so much forever. Huyu anasema winter now. Ama mimi niko dunia yangu. Huyu akasema pia kwamba why are you so adorable. Huyu anasema kwamba her voice, daddy's daughter, wow, keep it up. Latifa baby girl, we love your English. So yeah,